Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Ni siku nyingine tumekutana hapa katika kujuzana mambo ambayo yametokea kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Sasa suala la Feisal Salum limeibuka tena. Ukumbuke kwamba hapo nyuma Feisal Salum alikuwa bado anavutana na klabu ya Yanga katika masuala mazima ya mkataba na uhalali wake wa kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Wakawa wamepelekana TFF kwenye ile kamati ya kamati ya shirikisho la soka pamoja na hadhi za wachezaji, kwa maana ya sheria na hadhi za wachezaji upande wa TFF, na TFF maamuzi akawa ametoka kwamba Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga. Unaona, ikaletwa tena kesi nyingine hapo ya marejeo ya ile kesi, uamuzi ambao ulifanyika ukawa umerudishwa tena pale upande wa bodi, na kwa maana ile kamati ambayo inahusika na sheria pamoja na hadhi za wachezaji bado akawa amesisitiza kwamba bado Feisal Salum ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo mpaka sasa bado inasemeka kwamba Feisal Salum ni mchezaji wa Yanga. Sasa mara baada ya Feisal Salum kuitwa kwenye timu ya Taifa Stars na kwenda kucheza kule Misri katika eneo la Ismailia ambapo Tanzania ilicheza na Uganda katika michuano ya kuwania kufuzu AFCON mwaka 2024. Feisal Salum aliingia dakika za mwisho kabisa, kama dakika 8 hivi akawa ameingia na akaonesha kitu ambacho anakionyesha. Unaona, sasa wadau wengi wamezungumza kuhusiana na kiwango cha Feisal Salum, lakini pia mwanasheria Fatma Karume pamoja na mwanasiasa Zitto Kabwe wameonesha kutoridhishwa kabisa na kitu ambacho Feisal Salum anapitia, kwa sababu kiwango ambacho amekionyesha kwenye mechi dhidi ya Stars wanaona kwamba kama bado ni kikubwa sana na kuendelea kuto kucheza ni kama kumdhulumu haki yake. Sasa wakili Fatma Karume, jina lingine anamuita Shangazi, kwenye ukurasa wake wa Twitter akawa ametoa maoni yake pale na kusema kwamba kiukweli inahuzunisha sana kuona kwamba kama Feisal Salum anaharibiwa career yake kwa sababu bado ana kipaji kikubwa na amekionyesha na bado kinaonekana wazi kabisa. Kwa hiyo imefika wakati ambao Feisal Salum alishavunja, yani kama amevunja mkataba na Yanga, inabidi ifike sehemu ambayo mambo mawili tu ndo yafanyike. Kama amevunja mkataba, ijulikane kama kavunja kihalali au amevunja kimakosa. Na kama amevunja kimakosa, basi inabidi ailipe tu Yanga, na kama alivunja kihalali, basi Yanga inabidi wamwache aendelee na maisha yake ambayo ameyazoea. Unaona, ameandika ujumbe akisema kwamba inahuzunisha sana kuwa wanataka kuharibu karia ya huyu kijana. Akavunja mkataba na Yanga, TFF waamue mawili: moja, kavunja kihalali, au mbili, kavunja kimakosa. Kama kimakosa, basi ailipe Yanga fine kwa mujibu wa FIFA rules na maisha yaendelee. Career ya footballer ni fupi mno, wanamtesa. Sasa Zitto Kabwe na yeye akawa amekuja kutoa maoni yake pale na kusema kwamba Feisal ameleta uhai kwenye timu na hajacheza since November. Yeye anaamini kwamba Feisal Salum kwenye mechi aliyocheza dhidi ya Uganda alileta uhai kwenye kikosi cha Taifa Stars licha ya kutokucheza muda mrefu sana tokea Novemba mwaka 2022, lakini bado kiwango chake bado kipo. Kwa hiyo suala la Feisal Salum kwa hivi sasa inaonekana bado lina utata, lakini maamuzi ya mwisho na ambayo mtazamaji wa Umela Media inatakiwa uyafahamu ni kwamba Feisal Salum kwa mujibu wa maamuzi ambayo yalifanyika kwenye ile kamati ambayo inahusika na masuala ya sheria na hadhi za wachezaji ni kwamba na haki za wachezaji ni kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga. Mpaka hivi sasa wote ambao kwamba Feisal bado ni mchezaji wa Yanga. Mengine ambayo yanaendelea haya ni masuala tu ambayo hayakufanywa kwenye maamuzi. Sasa wewe binafsi unakionaje kiwango cha Feisal kama ulishuhudia mechi dhidi ya Uganda, Tanzania dhidi ya Uganda? Kiwango cha Feisal unakionaje? Bado moto ni ule ule au kimeshuka? Na Yanga vipi, wana uhitaji wa Feisal Salum kuendelea kuwepo au pengo lake linazibika, basi wamwache endelee na maisha yake kama hataki kuchezea ndani ya vijana wa Jangwani? Wewe mtazamo wako ni upi?
Hebu tupe mtazamo wako hapo na mimi nitausoma live kabisa, na usiache kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu muda wote ule ambao tunakuwa tumeweka hapa kupitia Umela Media, na mambo yatakuwa vizuri kabisa. Asante sana kwa kuendelea kutuamini, na sisi tunathamini sana uwepo wako mtazamaji wetu, kwa sababu wewe ndio ambaye unaifanya Umela Media endelee kuwa hai. Usiache pia kushare hii posti kama umeipenda, ili iweze kuwafikia watu wengi zaidi, ili mambo yawe poa poa. Asante sana.